Okay.
Sikia mama.
Kwa majina naitwa Nasra Swaleh, ni Miss Dar es Salaam 2022 na pia ni Miss, yes, ni Miss Tanzania Photogenic 2022, Miss Personality Tanzania 2022 and also Miss Talent 2022.
Miss Dar es Salaam.
Aelewi hayo. Aona mashikolo mageni saizi.
Sasa mimi naweza nisielewe, ila wewe mashindano pekee ulishinda ya mbio na ni mwanamke uko mashuleni mbio ndefu na nini.
Au Peti huwezi amini. Mengine ngoja nikuachie, tuendelee Nasra, tuendelee.
Yeah, despite that mimi ni entrepreneur and so far nimejoin familia ya wana wa Star Times. Yeah,
ST
Channel.
nimewajoin and kama nilivyokuja hapa as a queen, then nitakuwa malkia wa kipindi cha Fashionista.
Bongo.
So yeah, Fashionista is back. It's been a while and nitakuwa nanyi au na Watanzania wote kuwapitisha kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na fashion.
Yeah.
Kama tunavyojua fashion ina vitu vingi sana.
Sure.
Kuna design ya nyumba, mtu anavyovaa, set ya hata hapa hii set yote ni fashion.
Ni pana.
Everything is about fashion. Kwa hiyo nitagusia kila engo kwenye Fashionista na nitakuwa na wageni aina mbalimbali.
No.
Yes, kwenye tasnia ya fashion, kwenye ukiongelea masuala ya afya pia ya akili, unajua pia fashion pia inaenda pia hadi huko.
Yeah. It goes along.
Maana kama umegundua asilimia kubwa ambao watu wanaingia kwenye fashion, mwisho wa siku wanapitaga mambo ya depression nini, wanashindwa kubalance life yao na maisha ya fashion.
Yes. Yeah. Nah. Yeah.
Kutokana na huku kuandamizwa kwenye fashion inapelekea effect kwenye mental health.
Sure.
Kwa huko kote tutapita. Yeah.
Yeah, mnasikia utulivu wa sauti?
Yes.
Mmezoea kugombezwa jamani. Mmesikia utulivu wa sauti? Huyu acheki kama mimi nimekosa nili wazazi wa kunilea.
Mambo yako bie. Unajua na hata swali yangu pia amenijibu kwamba itakuwa ni kipindi hii sana itaangazia fashion katika upande gani. Amezungumzia itakuwa ni mwenye kila kitu.
Kila kitu. Long as kina include fashion.
Fashion basi tutaweza jua. Unajua umesema Miss Dar es Salaam pale ndo nilio, maana yake wewe ndo mrembo. Yaani wewe mwaka 2022 ndo mrembo no mlemoko Dar es Salaam.
Yes.
Warembo ambao nakutana nao Dar es Salaam hii, huyo ndo na yeye ni namba 1.
Yeah.
Warembo wote ambao nakutana nao Dar es Salaam, kama hayuko Nasra basi hao ni mabro, ni dada zetu. Ukimwita dada sio mbaya, ila numlemoko eza yeye.
Unataka kusema
Murembo Dar es Salaam tangu mwaka 2022.
ni mrembo haswa. Let me tell you something, Peti, ambacho inawezekana wewe na upambe leo. Unaona, uone viatu vyangu vinaendana na Miss jamani.
Niambie bro.
The color is almost giving but not correct.
Niambie bro. Unaona?
Oya.
Mrembo asifanye hivi.
Oya, bro, shwari.
Pepe.
Jamani, when we say malkia, si tunamaanisha. When you say a queen, you mean. Na ma queen waga wana namna yao ya kuonekana. So now mimi nataka kidogo tuende kwenye huu muonekano wetu wa kwa mara ya kwanza. Watazamaji wa ST Bongo na Watanzania kwa ujumla, walipomuona au mnapomuona, maana still bado Mama Nasra, mfashionista mwenyewe.
Mama Nasra.
Jamani, when we say hair, the hair is giving. The hair is giving. This is what we mean. It's giving. The makeup is giving. Ay!
Look a smile.
Tazama tabasamu. Tazama kuanzia nywele, hereni, makeup, the crown, the necklace, everything is
Yani amuna upele hata ile ya baridi ile. Eti kuna kitu imenisisimua mpaka vipele. Buzo. Sema
Sijapenda bro. Sijapenda hiyo.
yani angalia mama.
Jamani, look, afu angalia the dress. Si magauni yetu yale ya Fundi Juma. Si magauni yetu ya Fundi Juma. Look at the dress. Muonekano wa gauni. Ushuke nayo taratibu mpaka chini. Uangalie kwamba malkia akiwa amekaa pia amekaa. Watu wanakaa kama mtu amekaa hivi. Mimi tumekaa hivi. What is this? Umekaa.
Kuna namna ya kukala inakuwa balaa.
Kuna namna ya kukaa, kuna namna ya kuifanya nguo yako izungumze kabla hata wewe hujazungumza. Si watu wanaelewa hayo mambo.
Ya, inakuwa balaa sana. Show itaanza siku gani na itakuwa lini na lini? Labda ratiba ya fashionista hii itakuwa vipi?
Okay, so Fashionista itakuwa inaruka kila siku ya Jumapili saa 1 kamili usiku kupitia ST Bongo channel namba 161 kwa antena na 401 kwa dish kupitia kisimbuzi chetu pendwa cha Star Times. Yeah.
Okay.
Yeah.
Humo ndani sasa watu wategemee watakutana na content zipi sana sana?
Content ni nyingi sana. Like tuko kipindi kizima kipo segmented. Segment ya kwanza ni ya
Hajakuelewa. Twende taratibu. English very small. Segmented ni kwamba kutakuwa na segment. Ni kama ambavyo unaanza na Bantu updates, utafuata
Sasa tulia
sitaki tufike mwisho unirudishe mwanzo.
bro, wewe ndo unanivuruga bro. Toleka mama. Toleka queen.
So Fashionista itakuwa na segment kadhaa. Ya kwanza ni opening, pale tunaingia na muziki, tunaujadili jinsi ulivyo fashion sense yake na kuintroduce kipindi.
Okay.
Segment inayofuata ni trends. Trends hapo tutaangalia every week kutakuwa na trends mbalimbali, ya kwamba nitaangalia in sense of fashion, kulikuwa na kitu fulani au show fulani imefanyika, basi nitaiongelea hapo kwenye trends.
Okay. Okay.
Na segment inayofuata ni ya interview. Hapa sasa ina consist uwepo wa guest ambao nitaalika watu mashuhuri mbalimbali kwenye upande wa fashion. Yeah, kwa hiyo nitakuwa nao, tutapata kuwajua wao, kupata kuwajua in the other side of fashion world, na atachangia vitu kadhaa ambavyo vitakuwa vipo kwenye meza siku hiyo. Na segment ya mwisho inaitwa ni fashion court. Hapa tutaenda kujadili mionekano mbalimbali na yule yule mgeni wangu au tunawezekana ikawa ni mgeni mwingine.
Okay.
Tuna discuss mambo mbalimbali ya fashion ambayo yamefanywa, maybe mtu akakosea, anatakiwa avaeje au ajipresentije. Kwa pale tutakuwa ni kama tupo mahakamani.
The Bantu, The Bantu.